Jina langu ni Brighton. Nilikuwa naishi maisha ya kawaida kabisa mjini Dar es Salaam. Nilikuwa na jengo langu la ghorofa mbili nililopangisha wapangaji, huku mimi nikiishi sehemu ya juu peke yangu. Maisha yangu yalikuwa ya kawaida hadi siku nilipokutana na mwanamke mmoja mrembo wa kizungu aitwaye Clara. Nilimpenda haraka sana. Clara alikuwa na sura ya upole, tabasamu la kuvutia na sauti tamu iliyoweza kumfanya mwanaume yoyote apoteze akili. Baada ya miezi michache tu ya urafiki, tukaanza kuishi pamoja kama mume na mke. Niliona nimepata bahati kubwa maishani. Lakini sikujua nilikuwa nimeingiza nyoka ndani ya nyumba yangu. Kila usiku kulikuwa na kichaa mmoja analala nje ya jengo langu. Alikuwa mchafu, mwenye ndevu nyingi, nguo zilizochanika na harufu kali ya pombe. Watu wote mtaani walimjua. Walikuwa wanamuita Michael Chizi. Mara nyingi alikuwa anakaa pembeni ya geti langu akizungumza peke yake. Wakati mwingine alikuwa anacheka bila sababu, wakati mwingine anaimba nyimbo za kizungu ambazo hakuna aliyekuwa anaelewa. Nilimchukia sana. Nilikuwa nikimfukuza karibu kila siku. "Ondoka hapa we kichaa," nilimfokea mara nyingi. Lakini yeye alikuwa anatabasamu tu. "Usijali Brighton, siku moja utanielewa." Kauli yake hiyo ilinichanganya kila mara. Cha ajabu zaidi, Clara hakutaka kabisa nimfukuze. Alikuwa akisema, "Mwache tu maskini, hana pa kwenda." Niliona ana huruma tu, sikutilia shaka. Lakini baadaye niligundua Clara na yule kichaa walikuwa wakitazamana kwa namna ya ajabu sana kila walipokutana, kama watu wenye siri. Siku moja usiku, nilirudi nyumbani mapema kuliko kawaida. Nilipofungua mlango kwa taratibu, nilisikia sauti za watu sebuleni. Nilishtuka. Clara alikuwa ndani na watu watatu wenye miili mikubwa, sura kali na lafudhi za kigeni. Walikuwa wakizungumza kwa sauti ya chini. Nilijificha pembeni nikasikiliza. Mmoja wao alisema, "Jumatatu kuna meli ya mizigo inatoka China. Tutaitoa baharini, tuchukue makontena yote, kisha tuipeleke nchi za magharibi." Mwili wangu ulisisimka. Nilijua hapo si mchezo. Hawa walikuwa majambazi wa kimataifa, na mke wangu alikuwa mmoja wao. Miguu yangu ilianza kutetemeka. Nikajiuliza, nimeoa mwanamke gani mimi? Ghafla, mlango wa chumba cha nyuma ukafunguka. Yule kichaa wa nje akaingia ndani. Lakini safari hii hakuwa akicheka. Alikuwa amesimama wima, macho makali, uso mkali kama askari wa vita. Mkono wake ulikuwa umeshika kitambulisho. Akasema kwa sauti nzito, "Mimi naitwa Mr. Michael, ni mpelelezi wa kimataifa na nimewafuatilia kwa miaka 4." Wote walibaki kimya. Mimi nikahisi moyo wangu unasimama. Kumbe yule kichaa hakuwa kichaa. Alikuwa mpelelezi na alikuwa analala nje ya jengo langu kwa sababu ya mke wangu. Clara alianza kucheka kwa dharau, lakini kabla hajamaliza, Michael alirusha teke moja kali lililomwangusha mwanamume nje. Wa pili akaruka juu yake, akampiga ngumi ya tumbo akaanguka kama gunia. Watatu akachomoa bastola. Ndani ya sekunde chache, nyumba yangu ikageuka uwanja wa mapambano. Mimi nikakimbilia dirishani kwa hofu. Nje nikasikia Michael akipiga simu. "Vikosi, ingieni sasa." Ndani ya dakika moja, watu wenye silaha waliruka ukuta wangu. Risasi zikaanza kulia kila upande. Dirisha likapasuka, vioo vikaruka, kelele, vumbi, mayoyo. Na hapo ndipo niligundua maisha yangu hayakuwa ya kawaida tena. Je, Brighton ataokoka? Je, Clara atakamatwa? Na kwa nini alimchagua Brighton tangia mwanzo?